Naomba niseme haya mbele ya hadhara hii, mbele yako mgeni rasmi na mbele ya Watanzania wapenzi wa Chama cha Mapinduzi na wakereketwa na mbele ya Mwenyezi Mungu. Mimi sina kisasi kwa mtu yoyote, na asiwepo mtu yoyote yule akafikiri lengo langu ni kumkandamiza. Asiwepo mtu yoyote akafikiri wakati huu nitajitutumua kuonyesha mabavu dhidi ya wale waliofikiri wamenitenda mabaya. La hasha. Wale wote ambao mnahisi ya kwamba kuna jambo halikuwa sawa, mimi naelewa Mungu aliwatumia kunisaidia kumjua Mungu zaidi. Naamini Mungu alinitumia kunifanya niwe mnyenyekevu zaidi. Naamini Mungu aliwatumia ili kuniandaa kwa kazi kubwa zaidi. Msiwe na hofu kwangu, nyinyi wote ni watumishi wa Mungu. Kwa wale wataalamu wa maandiko watakumbuka kazi aliyofanya Farao katika safari ya wana wa Israeli. Watu wanaosoma haraka haraka Biblia wanaweza kufikiri Farao alikuwa ni mtumishi wa shetani. Lakini Farao alikuwepo kuchochea kusudi la Mungu dhidi ya wana wa Israeli. Ninaamini nyinyi mlikuwepo kunisaidia nifikie mahala patakatifu papatakatifu kwa utukufu wa Mwenyezi Mungu. Naomba ushirikiano wenu, ninaomba umoja wenu. Na wala Dr. Samia hajaniteua kuja kuhangaika na mambo ya Makonda. Ameniteua kuhangaika na itikadi, uenezi wa Chama cha Mapinduzi. Kipindi cha nyuma nilimwona kaka yangu Mbowe akifanya ziara kanda ya Ziwa. Na mimi kwa sababu nimezaliwa Mwanza, nimemwomba Comrade Chongolo, katibu mkuu wetu na kiongozi wetu, nitaenda nyumbani. Lakini pia nimemwomba kibali chake, nitaenda kumuona Dr. Mwinyi. Lakini pia nimemwomba kibali chake, nitaenda kukaa na viongozi wa bunge la Jamhuri, wabunge wetu, ambako ndio siasa inapikwa, ili waniambie wanataka mwenezi wa namna gani. Mimi naweza kuwa mwenezi wa aina yoyote ile. Ukiwa ni mcha Mungu, mnyenyekevu, mpenda haki, utaipata. Ukiwa ni mcheza rafu, kiburi, mkorofi, wa dharau, utaipata. Aina yoyote ile utakayochagua ninayo. Ni uchaguzi wao. Lakini nimeona akiwa kanda ya Ziwa akitumia helikopta, na hiyo inajenga hoja ya mwenyekiti wetu ya kwamba anakuza demokrasia na uhuru wa watu kujieleza. Na leo niwaambie, tuna rais mwenye ngozi ngumu, tuna mwenyekiti asiyelialia. Unajua kuna watu wengine wanalialia kama honi, akigusa tu kidogo analia, akigusa tu kidogo analia. Tunaye Dr. Samia, mwenyekiti mashuhuri, mama mwenye kifua kipana, anayatazama mambo kwa jicho la mbali, asiyeyumbishwa. Ameruhusu mikutano ya hadhara ili kukuza na kujenga demokrasia katika lengo la zile 4R zake. Mbowe karuka na helikopta akasema ya kusema, lakini juzi nimemwona yuko nafikiri Songwe, hana helikopta. Naomba kutumia fursa hii kuiagiza serikali inayohusika na mamlaka ya vibali, kama Ni watu wa anga, na waelekeza mpeni Mbowe kibali aruke na helikopta, na kama hana mafuta, nimeongea na Dr. Samia, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, amesema atamchangia. Akiruka angani tutamfata, akienda nchi kavu tutamfata, akiingia kwenye boti tutamfata, atapigwa kila kona, kwa sababu moja tu: hoja na uwezo na utekelezaji wa ilani wa Chama cha Mapinduzi hauna shaka. Kwa hiyo kama kuna mtu yoyote amemcheleweshea Mbowe na chama chake cha watoa taarifa kibali cha kutumia helikopta, kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi nikiwa msemaji chini ya mwenyekiti Dr. Samia, Mbowe apewe kibali. Na kama kaka yangu Mbowe huna mafuta, nimeshakuombea tayari.
Makonda, una kitu, utafika mbali. Una kitu,
Utafika mbali.
CCM oye!
Oye! Oma.
La pili katika hilo, la pili katika hilo, la pili katika hilo, niwaombe na nitoe salamu kwa jeshi la polisi.
Makonda.
Bahati nzuri IGP tunafahamiana vizuri. Watu wamekuwa na dhana wakifikiri CCM inabebwa na polisi. Naomba kuwaomba polisi, tuachieni mikutano ya hadhara, tuachieni hawa wanaojiita chama cha watu wa taarifa, msihangaike nao. Kama ni vibali wapeni, kama ni ulinzi wapeni. Safu ya Dr. Samia imekamilika. Ameendelea kutoa elimu bure, ameendelea kujenga barabara, ameendelea kuboresha huduma ya afya, ameendelea kuongeza ndege, ameendelea kuthamini na kulinda utu wa Mtanzania. Hatuna sababu ya kuwategemea polisi. Hatuna sababu ya kuwahisi polisi ndio msaada wa Chama cha Mapinduzi. Hoja tunazo. Kwa IGP Wambura, wapeni vibali, wakitaka mikutano wapeni. Kote tuna uwezo wa kwenda na majibu tunayo. Mheshimiwa mgeni rasmi, nimalizie jambo moja. Leo mimi nimekuja kukabidhiwa ofisi, maana yake ndio naanza kazi baada ya kwenda kukaa pale ofisini kwa katibu mkuu wangu na kutekeleza maelekezo yake. La mwisho ambalo naomba kumalizia ni moja tu. Taifa linajengwa na upendo. Ukiwa unampenda ndugu yako, hutamsema na kumsingizia. Ukiwa unampenda mwanachama mwenzako, hutamfanyia hila. Niwaombe wanachama wote wa Chama cha Mapinduzi, wapenzi wa Chama cha Mapinduzi, tukajenge upendo katikati yetu. Na ndio maana umemwona Dr. Samia katika kujenga mahusiano na kuimarisha umoja wa kitaifa, hajamdharau mtu kwa sababu ya kabila lake, kwa sababu ya dini yake, kwa sababu ya elimu yake, wala kipato chake.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.